Shalom, shalom, and praise the name of the living God. I bless you wherever you are in Jesus' mighty name. First, I want to thank God because of Kenya. The dragon was defeated today. As I told Kenyans yesterday that I saw the dragon thirsty for the blood of Kenyans. But in today's Maandamano, we didn't see any bloodshed. It was a demonstration without bloodshed. So the dragon was defeated today. And I take this opportunity to thank all of my prayer partners, all of my prayer partners all over the world, for those who participated and joined me from yesterday for praying for Kenya. Tulisema dragon haitapata damu na kweli leo haijapata damu ya Wakenya. Asante sana. Hii ni kudhihirisha kwamba Mungu anaweza, because no one is supposed to die in Kenya for through politics, through maandamano, through anything. No one is supposed to die in Kenya. So I bless you wale ambao mume, God bless you for those who hata mulitoa sadaka ya maombi ya Kenya. Your offerings was received successfully. I bless you in the name of Jesus Christ. Hatulali, tunaombea taifa letu la Kenya. God bless you wherever you are in the name of Jesus Christ. We love Kenyans, we love Kenya. So we Kenyans are not supposed to kumwaga damu kwa sababu ya siasa ama maandamano. Maisha yatakuwa mazuri, lakini si kwa njia ya maandamano. Mungu yupo kwa Wakenya na anaweza na atatenda katika jina la Yesu Kristo. So nachukua hii opportunity kuwashukuru Wakenya wenzangu kwa sababu ya kuombea taifa la Kenya. Hii ilikuwa iwe ni worst maandamano ever in Kenya, but adui ameshindwa kwa sababu hakukuwa na umwagikaji wa damu, watu hawajakufa kama vile tumeona maandamano imefanyika, lakini watu hawajakufa, askari hawajakufa, wananchi wa Kenya hawajakufa. Na mambo kidogo tu, watoto kwenda shuleni, kutokwenda shuleni na biashara kutokufunguliwa, lakini we thank God kwa sababu hakuna mtu amepoteza maisha, na hiyo ndio ilikuwa maombi yetu. Let us keep on praying for our beloved Kenya in the name of Jesus Christ. Let us keep on praying on Kenya. Keep on praying for Kenyans wherever you are in the name of Jesus Christ. So tunamshukuru Mungu. Andika tu hapo message hapo chini, uniambie unamshukuru Mungu ukiwa wapi. Unamshukuru Mungu because dragon imekuwa defeated. Ile dragon imeshindwa, haijapata damu ya Wakenya, haijakunywa damu ya Wakenya kama vile ilipania. Unamshukuru Mungu ukiwa wapi? Ama unanipata ukiwa wapi? Andika tu hapo chini, thank you Jesus, thank you Lord, thank you Jesus, thank you for Kenya, thank you for peace in our country. Whatever kile ambacho utasema, because the dragon is defeated today through our prayers, the dragon is defeated. Asante kwa sababu ya wale hata mlisubutu kutoa hata sadaka kwa sababu ya taifa la Kenya kupitia maandamano haya, ili Mungu awaletee amani na umwagikaji wa damu usionekane. So God bless you so much. Unamshukuru Mungu ukiwa wapi? Unamshukuru Mungu ukiwa wapi? Na si mbaya pia ukitoa thanksgiving offerings. Let us give thanks to the Lord. Unamshukuru Mungu ukiwa wapi? Let me know. Nipate message yako Na je, ni vyema? Je, unabarikiwa jinsi ambavyo tunaendelea kuombea taifa la Kenya ama unakwazika? Tuendelee kuombea taifa la Kenya ama maoni yako ni yapi? Andika kwenye message kwa jina la Yesu Kristo. Maoni yako ni yapi? Andika kwa message ili nitasoma. Niko hapa, I'm waiting for your messages. Nataka nisome message yako katika jina la Yesu. Maoni yako ni yapi? Tunavyoendelea kuombea Kenya wakati mambo yanainuka, je, tuendelee kuombea Kenya? Shalom, shalom, tutashinda. Nikukaribishe kwa ibada ya Thursday na Sundays every saa kuanzia saa 4 ya asubuhi kwa damu ya Yesu tutashinda in Jesus name. Je, unanipata ukiwa wapi? Let me know. Na unamshukuru Mungu ukiwa wapi? Unaiombea Kenya ukiwa wapi? Je, uko USA? Uko Kenya? Kaunti gani? Wapi, wapi, wapi? God bless you. Kumbuka kuniambia majina yako. Mimi ni fulani na kupata kutoka maeneo fulani, alafu nitatamka baraka kwa jina la Yesu. Shalom, tutashinda in the name of Jesus Christ.